Leo ile siku imetimia. Tulikuwa na ahadi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kwamba anatupeleka nchini Rwanda kwa ajili ya ziara ya mafunzo, na leo sasa hivi tuko hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam tayari kwa safari. Tunakwenda kuwakilisha nchi yetu, lakini kikubwa tunakwenda kuwakilisha wenzetu, kuhakikisha kwamba tunajifunza yale yaliyo mema ambayo wenzetu wanafanya kule Rwanda, ili na sisi tuje kubadilisha mandhari ya jiji letu la Dar es Salaam, kuboresha sekta yetu ya biashara Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu tunaishukuru na kuipongeza sana serikali yetu.
Naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Pia na mimi nichukue nafasi hii kwa ufupi kabisa kumshukuru Mheshimiwa Amos Makalla na niwaombe wakuu wa mikoa wengine wawe na mfano wa kuiga. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa nafasi hii. Kwa hiyo tunaenda Rwanda kujifunza kimsingi. Kimsingi tunaenda kujifunza, na tukumbuke Rwanda ndo nchi ya kwanza kwa Afrika kwa usafi. Kwa hiyo naamini tunarudi na majibu, na tunamwahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa safari hii haitokuwa bure. Maana yake tukitoka Rwanda tunakuja kuifanya Dar es Salaam kuwa jiji la kwanza Afrika kwa usafi.
Kwanza tunaishukuru serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kupitia kaka yetu Amos Makalla. Leo ameonyesha kitu ambacho cha ajabu sana ndani ya nchi yetu. Kundi hili au sisi wajasiriamali hususan wa machinga tumepewa nafasi ya kwenda kujifunza nchini Rwanda ili kile tunachotaka ukiokota ndani ya Rwanda na sisi tuwaletee wa Tanzania. Kwa maana tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi leo wa machinga ametupa hii fursa. Tunamuomba 2025 tuko na mama.
Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu CPA Gabriel Amos Makalla kwa kuamua hii safari na kufanya mawasiliano mazuri, lakini tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameruhusu vijana hawa wa machinga pamoja na bodaboda kwenda kujifunza Kigali, Rwanda. Ni imani yetu kwamba baada ya siku 4 watakuja wamejifunza vizuri, na sisi kama viongozi, kwa niaba ya viongozi wenzangu wakuu wa wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam, tutaenda kuona namna gani tutakuja na naamini Dar es Salaam itabadilika.